Mizozo ya kinyumbani inadaiwa kuongezeka hasa wakati huu ambapo familia zimesalia nyumbani kwa kipindi kirefu kuliko kawaida. Visa vya dhuluma za kijinsia vinadaiwa kusababishwa na uchochole, ulevi pamoja na matatizo ya kiakili. Watoto ni miongoni mwa wale wanaoathirika kunapochipuka mizozo nyumbani. Katika eneo la Marigat, kaunti ya Baringo, James anauguza jeraha la uti wa mgongo baada ya kuanguka kutoka kwa mti alipokuwa akijaribu kujitia kitanzi. Jamaa huyo aliamua kuchukua hatua hiyo baada ya mzozo wa nyumbani na mkewe.
I have the passion, and that's why I've started Baringo Rehabilitation Program, having realized that there is no rehabilitation in our county. If you go from Eldama Ravine to Mochongoi to Kabarnet, there is no rehabilitation program, I mean center that is actively functioning now.
James ambaye alipoteza uwezo wa kusikia anaishi na mamake mzazi kwa sasa. Hali yake siyo tofauti na wanaume wengine wanaoamua kuumia kimya kimya.
Kesi imekuwa nyingi sana na tumejaribu ile tunaweza, tunajaribu kuwakalisha chini na kuwaongelesha. Nyingi zimefaulu, zingine zimeshindikana mpaka wenyewe wametengana, kila mtu ameenda ishi kivyake.
Kwa mujibu wa Ramadhan Mohamed ambaye ni mhudumu wa magari ya uchukuzi, maisha yamekuwa magumu tangu mlipuko wa COVID-19 humu nchini. Amekuwa na mizozo ya kinyumbani kwa muda sasa.
Lakini ukuta maji amechemsha hapo, anangojea unga hujakuja naye, sio maji na kufea. Sasa kama hujui kuhepa budabosi, hapo umepoteza hapo tu.
Maisha katika eneo la Kampi Turkana yamekuwa ya vurugu na mizozo ya kinyumbani. Victoria ambaye ni mhasiriwa wa dhuluma za kijinsia ametoweka nyumbani kwake zaidi ya mara tatu akikwepa kichapo kutoka kwa mumewe. Samuel ambaye ni kiongozi wa kundi la nyumba kumi anashikilia kuwa kila siku wao husaidia kutatua mizozo ya kinyumbani zaidi ya tatu kwa siku. Aidha, kuna baadhi ambao wamefungiwa gerezani kutokana na majeraha wao huwapa waume au wake zao.
Ukijaribu kuangalia sana kenye inachangia ni ulevi. Hii pombe haramu imekita mzizi sana Marigat. Sehemu nyingi watu wameonelea hii ndio ni jinsi ya kuweza kupata mapato kidogo ile wanaweza kupata juu kazi nyingi zilifungwa.
Lois Muge kutoka Baringo Kusini amejitwika jukumu la kutoa ushauri na saha kwa jamii, hasa waathiriwa wa dhuluma za kijinsia wakati huu wa msimu wa janga la korona. Zaidi ya watu 100 walifaidika kutoka eneo la Marigat kutokana na ushauri wake. Kaunti ya Baringo haina kituo cha kuwasaidia watu walio na matatizo ya kiakili na hivyo basi huwa vigumu kwa watu kujitokeza endapo wana matatizo. Mizozo ya kinyumbani imechangia wengi kuwa na matatizo ya kiakili huku baadhi wakikosa kupata ushauri na jinsi ya kudhibiti hali hiyo. Diana Rose, K24